Kasee bwana sijui nitamsaidia aje. Unajua saa zingine usizungumze mambo ambayo anaweza leta vita. Utaulizaje mke wa wenyewe eti nitakuja sapa kwako ama mume wako yuko around?
Ah. Kwani sapa na mume ni wapi na wapi? Kama unataka kuja kula sapa karibu. Lakini maswala ya kwamba unaulizia na mume yupo ama hayupo inahusu nini?
Sasa wajua huyo Kasee sasa amezidi. Hapo analeta kwa lile swali la huyu Kasee rafiki yake ni huyu mama ama ni yule bwana mkubwa mwenye boma?
Hata kama
Kwa sababu kama rafiki yule mume wake ni best yako, utaulizia fulani yuko, manake nilikuwa nataka kuja kula.
Okay.
Unanielewa?
I get you.
Unanifahamu? Lakini sasa wewe utasemaje fulani huko ndo nje nile sapa? Maanisha wewe mkataba wako na mama
Sapa haiwezi kuwa kama bwana yupo. Umeona, eh?
Akwendeki yani.
Na ina maana kwamba najua huyu mke ana mume wake.
Ndio.
Na ndio sasa sahi kwa jamii pia, wewe kama uko pale, hii tabia Kasee tuache. Tuache.
Hii ama rafiki unaonaje?
Salamu nampatia mtoto wenyewe. Alafu namwambia salimia mami, na baba mbona asipewe salamu?
Salimia?
Mami.
Sasa mimi mami ndo namjua.
Sema salimia mami na dadi, usiseme salimia mami peke yake.
Okay. Basi salimia familia.
Haya. Taza.